Zidane Azam FC ndani ya ElevenElevenTV.
Ulianzia kucheza under 18 na bado Ngorongoro team as well, sasa uko Azam.
Yes.
Una feel aje kucheza na senior team also ya Tanzania na also Azam?
Na feel vizuri kwa sababu haikuwa kitu rahisi na nilianzia under 18. Nakumbuka mashindano yangu ya kwanza nilikuja Kenya na ilikuwa mashindano yangu bora, ilikuwa the first time kucheza national team. Baadaye nikaenda Ngorongoro Heroes nikapanda, baadaye nikasajiliwa Azam FC. Kwangu ni stage kubwa leo nashiriki mashindano ya kimataifa ndo the first time. Na first time tunapata ushindi kama kwangu the faraja, nimerudi Kenya, nimepata ushindi tena na mshukuru Mungu Kenya haijawahi inakuwa kama sehemu nyumbani tena.
Utaambia nini wachezaji wenye wanakuangalia venye umegrow kutoka under 18 na sasa unacheza senior team ya Azam?
Of course watu wengi wananiangalia kama kioo cha jamii, kwa hiyo naamini kwamba kupitia kwangu nawainua watu wengi na watia moyo na wanaamini kwamba kupitia mimi wanaweza kufikia kama nilipofikia au zaidi ya mimi nilipofikia, na namshukuru Mwenyezi Mungu nazidi kupush zaidi hapa kuonyesha kwamba ndugu zangu walioko chini yangu wanaonitazama wazidi kupata moyo na wenyewe wapush zaidi hapa nilipofika mimi.
Goal zako za this season uko Azam FC ni gani?
Naam.
Goal zako za this season unapanga kufunga mabao ngapi?
Matarajio.
Of course najiwekea malengo kwa mwaka huu, nimejiwekea malengo nifunge 10 plus goal. Yes.
Maybe kucheza na wachezaji wenye tajriba kama Faisal inakusaidia vipi?
Inanisaidia kwa kiasi kubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye ni experienced player. Kwangu mimi amenizidi vitu vingi na kwangu ni kama kakaangu. Kwa hiyo nadhani kupitia Faisal amezidi kunipush na ukiangalia napata experience kubwa zaidi kwa sababu nacheza na mchezaji ambaye ni talented na ukiangalia ni mchezaji ambaye kwa Tanzania tuna kipaji pekee ambacho tunakitegemea of course. Kwa hiyo nadhani kupata nafasi kucheza na mtu kama Faisal kwangu ni bahati kubwa sana.
Maybe umejifunza nini kutoka kwa Nairobi United kabla mkutane tena mara ya pili?
Tumejifunza vitu vingi. Kwanza wako very physical, wanacheza tough na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepambana. Kwanza hali ya hewa ilikuwa sio rafiki kwetu, na tunaenda kujipanga tena katika mechi ambayo marudiano katika mji wa Zanzibar ambao tushazoea hali ya hewa tunaizoea. Kwa naamini mchezo utakuwa mzuri zaidi. Tumejifunza vingi kupitia kwao, nadhani walimu watateki ambacho madhaifu walionayo na mazuri walionayo, tutaenda kufanya kazi. Nadhani inshallah tutawini tena again.
Tutarajie nini pale Zanzibar?
Ushindi tu. Hakuna hatoki mtu inshallah.
Hapatoki mtu.